Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Ni kweli kama ambavyo ulisikia kwamba thamani ya klabu ya Yanga ilisema milioni 100 na kumekuwa kuna milioni bilioni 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 na kumekuwa sitofahamu ya hapa na pale.
Bilioni mm. Bilioni. Mm. Mm.
Sasa pengine labda tuseme kwamba thamani au value ya klabu inachukuliwaje?
Okay.
Nadhani wengi tunachukulia tu kwamba thamani ya klabu labda tunaangalia mbona Ahly, klabu ya Yanga imekuwa na thamani kubwa kuliko Al Ahly au imekuwa labda Mamelodi na vitu vingine, lakini lazima tuangalie kwamba vitu gani vinavyochukuliwa kujua kwamba hii ni thamani ya klabu. Sasa mfano kuna mapato na matumizi, lakini pia kuna unamiliki nini. Hiyo yote ni thamani ya klabu. Mfano kwa Yanga unaangalia pale Jangwani tayari wana jengo lao, wana jengo na eneo lao lote lile. Sasa ili ufahamu thamani yake, maana lazima pia uifanyie valuation ile jengo, maana vitu vyote vinavyomilikiwa na klabu ya Yanga. Kwa hiyo unaangalia mimi namiliki nini, pia ninadaiwa nini. Kwa kile unachobaki nacho ndiyo thamani yako. Kama unamiliki nyumba ya milioni 10 unadaiwa milioni 20, maana yake thamani yako itakuwa ni ndogo. Kuna mwingine anamiliki nyumba ya milioni 2 tu lakini hadaiwi, kwa yule ataonekana thamani yake ni kubwa. Kwa hiyo Yanga unachozungumzia, wanasema thamani, wanachukulia vitu vyote wanavyomiliki na madeni yao. Sasa ukiangalia ile eneo la Jangwani peke yake lazima lifanyiwe evaluation, na evaluation ni ya current evaluation. Mfano sasa hivi tukienda kulipeleka sokoni kwa eneo lote pamoja na jengo zima, je, itakuwa ni bei gani thamani yake? Unaweka pembeni, lakini unaangalia pia kwa wakati huo inamiliki vitu gani? Hapo unaangalia hapo kuna hilo jengo unasema sio na kiwanja Kigamboni, nakumbuka kuna kipindi shai kupewa na Mheshimiwa Konda kama kumbukumbu zangu ziko sawa.
Mm.
Lakini pia unaangalia wanasua na basi, yote unaweka hapo. Unaangalia kwenye akaunti benki wana kiasi gani, zote unaweka. Then baada ya pale unakuja unaangalia soko, market value, yani bidhaa zinatokaje za Yanga sokoni. Nilimsikia kwa vilabu yetu vya Simba na Yanga, nilimsikia kama anasema kabla jezi haijatoka ile pre-order kwamba tulikuwa tumepata order ya jezi karibia 500,000. Sasa hiyo ni market value, maana yake yani watu wana imani vipi na wewe. Hiyo pia kumbuka ni value, sababu ili kufika hapo ulifanya kazi, uliwekeza mpaka hiyo imani imekuja. Yani nasema mimi nitatoa jezi mwezi unaokuja, nasema naomba pre-order, tayari watu 500,000 hawajaiona jezi imekuwaje, ila ile imani yako umeweka kwako pale, maanake ni soko ile market value yake ikoje. Lakini mzigo ukienda sokoni unauzwaje, unatoka toka vipi? Maanake ile unaangalia kama tukipeleka sokoni bidhaa za kwa mwaka tunaweza tukauza t-shirt za bilioni 40, ehe, tukatoa faida yetu ikawa shilingi ngapi? Faida ni bilioni 20, maanake ile ni thamani yako tayari. Lakini ni brand, brand pia inauzwa. Brand ni jina, tuseme we jina, yani ile goodwill. Mtu akisikia kwamba mtu atakuwa proud kwamba bana, mimi ni mwanachama wa Yanga. Ukisikia Yanga inaenda kucheza Bukoba, basi hadi watu wa vijijini kule wanakodi magari wanakuja kuiangalia Yanga, wanakuja kuiangalia Simba. Hiyo ni brand value yenyewe hiyo. Lakini hiyo value haijapatikana hivi hivi, watu wamewekeza hela hadi kuifuata hapo. Nitakupa mfano, mfano wanamuziki kana Diamond anaweza akaja kwenye klabu yako usiku, yani yeye anasemaje, nakuja tu, wenyewe wanaita special appearance, kwamba anatangaza kwenye klabu yetu atakuwepo msanii fulani au Diamond atakuwepo, na akifika pale haimbi, anasema anasalimia tu, jamani, leo niko hapa basi. Ile peke yake ni brand. Akija pale unamlipa, haji bure. Yani mtu akienda klabu, msanii mkubwa unamlipa wewe. Sababu gani unamlipa? Sababu ni brand. Mtu akisikia kwamba mtu fulani anakuja pale, basi atakaenda kamuone tu, hata ampungie mkono tu, kwake ni imani. Kwa hiyo ile ni brand. Kwa hiyo unaangalia pia na brand, goodwill wanaita brand yake ikoje.
Mm.
Then unaangalia pia wanaita fan base, wanachama wako ni wangapi? Kuna washabiki wanachama, kuna chama kwa maana wanaolipia kadi kabisa, yuko na yule mashabiki ambaye anakushabikia tu, ukitoa kitu fulani jezi ananunua, ukitoa begi lina nembo ya Yanga ananunua, ukitoa sijui kofia ananunua, ukitoa shuka ananunua. Kwa hiyo ile yote tunaiangalia fan base yangu mimi ikoje. Lakini pia unaangalia unajaza vipi uwanja. Unaangalia kwa mwaka labda kwa Tanzania kwa klabu ambazo zinajaza nadhani ilikuwa Yanga inafuata Simba na wengine. Je, kwenye makombe kwenye tunaposhiriki mechi zetu tunajaza vipi? Sababu unapojaza maana yake ndio hela inapoingia zaidi.
Kwa hiyo hiyo pia unaichukulia kama value, kama asset hiyo pia. Maana mpaka kufikia hapo umewekeza. Lakini pia unaangalia wachezaji wako, ukubwa wa kikosi, value ya wachezaji wako. Sababu hiyo pia ni brand. Mfano unasema okay, na Mzize na bilioni 5 peke yake huyo naambia ikataa. Maana kama Yanga ungemuuza Mzize bilioni 5, ile hela ingeenda wapi? Ingeenda kwa Yanga. Maana yake value yake ni kubwa. Ukimuuza Pacome, ukimuuza Diarra, ukimuuza tota kikosi chako chote, ukiwachukua valuation bwana, nikiwaweka sokoni hao watu tawauza bei gani? Ile yote unaichukulia unasema okay, kumbe brand yangu. Na hiyo brand kwa hiyo maana yake nini? Maana nyingine brand inaweza ika fluctuate. Kuna muda inaweza kapanda juu, kuna inaweza kashuka chini. Ndio maana ya brand. Kwa hiyo kesho kutwa Yanga wakimsajili mchezaji mkubwa labda anayecheza ligi kama sijui Ahly au Dieng, labda wakamchukua Dieng labda wakamleta, maana thamani yao itaendelea kukua. Kwa hiyo wakiboresha kikosi zaidi, utashangaa mwakani watakwambia kikosi chetu sasa kimeshapanda ni bilioni 150. Kwa nini? Kuna wachezaji wakubwa zaidi tumewaleta hapa, wenye jina kubwa, wenye brand kubwa tumewaleta. Kesho kutwa wale sponsors wakijitokeza wengine wakaweka hela zaidi, maana brand haitakuwa pale pale. Lakini ikitokea mwakani baadhi ya sponsors wakadrop, wakajitoa, maana ile brand itashuka tena. Kwa hiyo brand ni kitu, ile value yake itashuka tena. Kwa hiyo kitu kinacho fluctuate. Kesho inaweza kapanda, kesho kutwa ikashuka. Sawa? Then baada ya pale sasa unaangalia vitu kama uuzaji wa tiketi, kuna mambo ya sponsors, unaangalia sport sponsor kaeka kiasi gani, lakini pia unashinda vipi mechi zako. Nadhani Yanga mwaka jana, si msimu mwaka jana, mwaka huu katika ilishiriki kwenye makombe matano au sita kama sikosei. Ilishindwa nadhani kombe moja tu ikichukua klabu bingwa. Lakini kwa ligi kuu, FA, sijui ile Toyota Cup South Africa, ukiangalia sijui mashindano yale Zanzibar ilikuwa ni muungano, sijui ukiangalia yani kila makombe iliyoshiriki ilishinda. Hiyo pia ni brand. Kwa hiyo hiyo ndio ujumla wake sasa wa kusema kwamba kumbe mambo yote yako pamoja sasa ndio inafanya value ya klabu inakuwa kiasi gani. Kwa hiyo unaweza kushangaa tuna klabu labda kama labda Mamelodi au klabu nyingine zinamilikiwa na mtu. Kwa hiyo unaweza kushangaa kwamba je, unaangalia Mamelodi au klabu nyingine yote, jengo hapo wanalotumia ni la kwao? Usikute jengo wanalotumia ni mmiliki au kampuni nyingine imekupa tu kwamba jengo hili tumia, ukapaka rangi yako. Basi kwa natumia, je, ni la kwako? Basi hili tumia, umepewa na mtu. Je, basi hilo ni la kwako? Kiwanja hichi tumia, je, ni cha kwako? Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba klabu ina mafanikio makubwa, lakini ikiangalia vitu inavyomiliki, ukienda kwenye makaratasi vile vitu havimiliki. Kwa hiyo nadhani unapata picha na concept ya kuonyesha kwamba value. Kwa hiyo mimi naungana, inawezekana value ikawepo na usishangae mwakani ikapanda au mwakani ikashuka.
Kwa hiyo hii thamani ya bilioni 100 inaweza kapanda ama ikashuka.
Yes. Yes, kutokana na hiyo vitu nilivyokuambia. Mfano baadhi ya sponsors wakaamua kujitoa kwenye klabu ya Yanga, automatically ile value yake thamani yake itashuka. Kesho kutwa akaambia bana, wachezaji fulani labda wamejitoa Yanga hawataki, au Yanga mdhamini kajitoa pale. Maana mdhamini akijitoa, maana hata wachezaji wakubwa automatically wataondoka. Wakiondoka maana value yake itashuka. Ndio maana value ya klabu kama AS Vita, AS Vita ukiangalia miaka mitano sita nyuma ilikuwa inafanya vizuri sana klabu bingwa. Lakini sasa hivi haifanyi vizuri, maana hata value yake imeshuka. Vile vile Mazembe ukiangalia value yake ilivyokuwa sasa hivi yake imeshuka kutokana na labda wachezaji wakubwa wameondoka, sponsors wale wameondoka, fan base sasa hivi ikicheza wanaenda wachezaji wachache. Kwa hiyo ndio vitu vinavyoshusha brand na kuongeza brand.
Na wengi nadhani wana doubt mara baada ya kuona kwamba kwa nini Yanga awe juu ya Ahly ama Mamelodi.
Sasa nilivyokuambia kuna asset na liability. Je, hizo klabu zinadaiwaje? Sababu wewe kama nilivyokuambia unawezekana hivyo vitu nilivyovitaja mwisho wa siku ukienda hudaiwi, huna mkopo. Lakini hivyo vilabu vingine inawezekana kweli vina asset hizo kubwa, lakini ukienda kwenye benki wana madeni makubwa pia. Na pengine wanadaiwa wameshindwa kulipa. Na kama wameshindwa kulipa maana yake wewe huwezi kusema una thamani kubwa wakati unadaiwa. So maana yake hizi klabu mbili ukiziweka sokoni mtu anaweza kaja kuinunua Yanga sababu anaona hii haina madeni. Wakienda sema hapo paka kanunue klabu nyingine ina madeni, maana yake unaponunua klabu unanunua na madeni yake. Maana yake inabidi utoe hela nyingine uanze kulipa madeni yale. Unapata? Kwa hiyo kwa huyu hadaiwi, yeye kwamba anamiliki vitu vyake vyote hivi hapa na hana deni. Huyu mwingine anamiliki vikubwa lakini pia ana madeni.
Yani mfano Ahly anaweza akawa na bajeti kubwa kwenye usajili lakini akawa na madeni.
Yes, akawa na madeni. Kwa hiyo kuja kusema value sasa, value yake na Yanga haitakuwa sawa sababu huyu ana madeni. Maana huyo ukishindwa kulipa deni kesho kuta mtu inabidi auze vitu vyako ili aweze kulipa deni yake. Sasa akiuza kiwanja, auze basi, auze sijui baadhi ya facility zako, maana yake ndio value yako inazidi kushuka. Sababu kitu akikichukua akakiuza kinakuwa sio cha kwako, unakuwa ukimiliki mwenyewe. Sio unanielewa? Unakuwa ukimiliki mwenyewe. Mfano wewe leo hii una nyumba yako labda Oysterbay ya bilioni 2, una basi la milioni 200. Mwenzako ana nyumba Mbagala Ana pikipiki lakini hadaiwi. Wewe ukishindwa kulipa, maana nyumba ya utabei itauzwa, magari yako range itauzwa, utaenda kupanga wapi? Mbagala huko wapi? Tena kanyumba chumba kimoja. Mwenzako yule ambaye alikuwa na chumba chake, samani za nyumba yake bado yuko vile vile. Maana tajiri atakuwa ni yeye.
Kwa hiyo unaweza kuwa una chumba kimoja lakini haudaiwi na yule mwenye nyumba anadaiwa.
Yes. Yes. Maana utakuwa wewe value yako itakuwa kubwa sababu wewe huna liability.
Oh.
Hapo kuna liability na asset. Bwana miliki nini nadaiwa nini?
Mm-hmm. Kwa hiyo kwenye eneo hili wale ambao wana mashaka nadhani waondoe shaka hiyo.
Yes. Yes, uko sahihi kabisa. Unless hapo na data nyingine, lakini ile kama sema hizi thamani inapanda na kushuka. Sababu kesho anaweza kaja haya akasema naweka hela zaidi.
Mm.
Maana thamani inapanda. Wale sponsors wa Yanga ukijitoa, maana yake automatically thamani yake inashuka tena. Lakini ikiendelea na ile thamani unaiboresha.
Mm.
Mfano Yanga jengo ulikuwa nalo limechoka choka, ukaliboresha, ukalipaka rangi, ukaliweka vizuri, maana ndivyo thamani yake inazidi kulipandisha. Hata wewe mwenyewe mwenye nyumba, hata nadhani unafahamu mtaani. Mwenye nyumba anasema sasa naamua kupandisha paa juu, naweka signboard, naweka kila chumba kinakuwa self, na kuwekea tiles.
Mm.
Kama chumba kilikuwa 30,000 kinabaki kwa 30,000.
Mm.
Lazima kitapanda, maana umekiboresha thamani.
Okay. Kuna mwenye swali jamani kwa mtaalamu?
Yes.
Eh?
Kuna mwenye swali kwa mtaalamu?
Kwa mtaalamu.
Eh.
Mimi nilikuwa nauliza kwenye madeni hapo. Nimeona amegusia kwamba timu ikiwa na madeni
Mm.
alafu inaipunguzia thamani na mtu akitaka kununua inabidi ananunua na madeni.
Mm. Ndio.
Ni kweli ndio hivyo inavyokuwa.
Ni sahihi kabisa.
Nilikuwa naangalia kwenye case study kama United.
Kwa hiyo una swali ama kuna swali?
Ah, ndo anaendelea.
Ndio naendelea, ninauliza kwa club kama United ilinunuliwa kwa mkopo.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Yaani matajiri walikopa wakaenda kununua klabu.
Okay,
Mm.
Alafu mpaka sasa hivi deni linazidi kupanda.
Mm.
Thamani ya United imeshuka au imepanda?
Vipi mtaalamu, umesikia swali la mchambuzi wangu hapa?
Swali lake nimesikia. Sasa hivi vitu ukiangalia nilivyovitaja vinavyopandisha thamani na kushusha thamani, hakipo kimoja, viko vingi.
Mm.
Na iko sahihi kwamba wale walienda kununua wanaenda kwenye hizi taasisi za mikopo, wanachukua wanaenda kuwekeza. Hiyo umeangalia sehemu moja tu, lakini vipi kuhusu uuzaji wa jezi za Man U? Maana yake uuzaji wa jezi uko juu. Vipi kuhusu uuzaji wa uingiaji wa watu viwanjani? Unakuta uko juu.
Sasa kwenye eneo la ticket United inaendeshwa kwa hasara.
Vipi?
Msimu uliopita nadhani nusu msimu tiketi zilipanda mara mbili. Si kwa sababu thamani ya klabu ilikuwa ni juu, ila kwa sababu kuna hali ya ukata ilikuwa inaendelea United, hadi vyakula kwa wafanyakazi vikakatwa. Sasa matokeo uwanjani yalikuwa ni mabovu. Deni bado lipo, hali ya uchumi sio nzuri. Sasa thamani ya United ukiikadiria bado ilibaki kuwa juu. Na jezi sio kwamba walikuwa haziuzi, kwa sababu hata msimu hujaanza jezi zilikuwa zinauzwa. Sasa vyote hivi ambavyo nimekuambia, nimeangalia uwanja hawafanyi vizuri, na msimu huo hawashiriki michuano yoyote nje ya Uingereza. Sasa thamani ya United kwa unavyofahamu wewe bado itaendelea kuwa juu ama imeshuka? Lakini
Okay, sasa endelea, maliza.
Nadhani ni hicho tu nataka nifahamu.
Okay, sasa ni kama una kumbukumbu nilitaja listi ya vitu vinavyofanya klabu iwe value. Vipo vingi nilivitaja pale, nikasema sijui kuuza tiketi, kuna loyalty ya fans, kuna klabu nikwambia kuna fans wako loyal. Ukiwaambia bwana klabu yetu hali yake ni ngumu. Kwa wale washabiki wako lazima kununua tiketi zaidi ili waweze kwenda kuiokoa klabu yako. Hiyo yenyewe pia ni ina add value kwamba mimi kweli hali yangu sio nzuri, lakini nina mashabiki ambaye ni very loyal. Nikiwaambia jamani hali yangu iko hivi bana, wao wako tayari kunisupport. Nikiwaambia hata kesho jamani naomba tukodi labda kwenye baadhi ya facility zetu watu waje labda wafanyie harusi, kama thamani ya harusi labda ni milioni 100, wao wako tayari kutoa mara mbili zaidi ili kuisupport klabu yao. Hiyo pia ni moja ya indicators kwamba klabu hii value yake ni kubwa, sababu una fans ambaye ni very loyal, wako tayari kuifia klabu yao, hard die fans, kwamba yuko tayari kuifia klabu yake. Kwa hiyo pia ni moja Ya indicator kwamba klabu hii ina value, sababu kama inafanya vibaya upande huu, basi kuna upande mwingine huu hapa unakubeba, unakuokoa. Ndio kama uliosema Man U matokeo yake mabaya, sijui vitu fulani vibaya, lakini kuna upande wa fans ambao wao bado wana mapenzi, bado wana imani kubwa, ambayo wakati klabu inafanya vibaya, kuna fans anatoa hela yake anaenda kununua hisa. Maana kuna kitu kinaitwa demand supply hapo. Kama hisa itaendelea kuwa bado iko juu, maana bado fans wanaendelea kununua zile hisa, bado wanaendelea kuzidemand, kuzitaka. Kama wanaendelea kuzitaka, maana lazima bei yake ipande. Inapopanda, maana value yake pia na yeye inapanda. Kwa unakuta vile vitu vinavyofanya value ya klabu hakipo kimoja. Unakuta kimoja kinadondoka, kimoja kinambeba mwenzake. Hiki kinafanya vibaya, hiki kinambeba mwenzake.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.